Ujambo mtazamaji wa J19, nikukaribisha tena leo kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za magazeti katika upande wa michezo, ikiwa leo ni Septemba 10 mwaka 2021. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti mtazamaji, Simba mbili tu fresh, Morrison aliamsha huko Arusha, ni ule ukurasa wa 21. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito, Sanko ajibu wanajambo lao, Gomez arahisishwa kazi kambini, Nabi ashtuka apata dawa kuiwa Rivers, Makambo Yakobo wapewa rungu, CAF yazuia mashabiki, ligi ya mabingwa Afrika tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2021. Wanaume kazini, Simba Day ikumbuke kuwa ni tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2021. Tukiangalia pia gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Yanga hatihati kucheza bila mashabiki da. Habari za burudani, biashara ya kamia Dika Masta wampa tano Vanessa Mdee ni ule ukurasa wa 21. Habari nyingine, Vihiga bingwa kombe la Samia. Tukiangalia pia gazeti la Nipashe upande wa michezo, Nabi awapa Makambo Mukoko kazi maalum Jumapili, ni katikati ya kuhakikisha Rivers United haichomoki kwa Mkapa huku kubanwa naye. Manara ajilipua Simba kwa Yanga. Hiyo ni gazeti la Nipashe, ni ule ukurasa wa 22. Real wamgeukia Ronaldo. Tukiangalia pia gazeti la Habari Zaidi, gazeti la Majira, michezo na burudani mtazamaji, kambi ya wanariadha chipukizi yaahirishwa ni ule ukurasa wa 23. Nabi apenyezwa faili Rivers United, Azam kuwafungia kazi Horsid Dube afanyiwa upasuaji ni ule ukurasa wa 23. Lakini pia tukiangalia gazeti la Uhuru upande wa michezo, vijijini Biashara United haijaeleweka ni ule ukurasa wa 23. Lakini pia Jumapili Yanga itachuana na Rivers United ya Nigeria ni ule ukurasa wa 23. Pia kocha Yanga afunguka, Mwakinyo amuibua kocha Nkondo, kocha Gomez avimba Simba ni ule ukurasa wa 23. Lakini pia kuna picha limewekwa hapo, tunajifunza wakati wa mazoezi. Tukiangalia pia gazeti la Jamvi la Habari Mwanasport, mashabiki waliochanjwa tu kuangalia mechi ni bure. Lakini pia upande wa burudani, Rihanna amtupilia mbali kesi dhidi ya baba yake mahakamani ni ule ukurasa wa 20. Waziri Mkuu Majaliwa mgeni rasmi NMB Marathon mwaka 2021. Tunamshukuru na kumpongeza Waziri Mkuu kuwa kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na mshiriki wa NMB Marathon chini ya kauli mbiu ya mwendo wa upendo ambazo sasa zitafanyika Septemba 25 badala ya 18. Ukurasa wa 29 undani wa taarifa hiyo. Lakini pia Azam FC dhidi ya Horseed FC kupiga bila mashabiki kesho.